Vincent Madakwang kutoka Kapenguria.
Nitaanza tu na kusema kuhusu mambo ya Wamunyoro, huyu mzee Rigathi Gachagua, kwamba sio vizuri kukumbusha watu yaliyotendeka 2007 na kusema Rais William Ruto asipokubali ushindi, kwani kiketi iko bure, si lazima uuze sera ama muuze sera.
Yes. Mhm.
Na nataka niambie hawa, ikiwa mambo inaendelea hivyo, Ghost Mulee, hata sitaki kusikia taarifa ya Rigathi Gachagua kwa sababu anaongea ile vitu yenye haisaidii.
Mhm. Mm.
Nadhani William Ruto wakati alikuwa akitafuta kura yake hakuwa anawaambia watu ati msiponipea kama William utarudi 2007, mambo ya 2007 aliuza sera zake. Na niambie kikundi ya hao watu kwamba ikiwa mtatembea na mzee wa Munyoro hakuna mahali mnaenda, msipomweka kando hakuna mahali mnamwenda, kwa sababu hiyo mambo yenye anaongea ni vitisho, mambo yenye haisaidii wa Kenya.
Mhm. Mm.
Watu wanafikiria mambo ya maendeleo na wanaambia watu 2007, watu wenye wako Rift Valley, Trans Nzoia watasema nini? Watasema huko mbele kuna chaos. Mwisho mambo ya Mama Suluhu, Mama Suluhu afanyi kitu inaitwa haki yabo.
Yes.
Hao watu lawyers wanafaa kwenda kurepresent mwenye ako na shida pale, lakini ikifika mahali unataka kukandamiza demokrasia ya Tanzania. Sahizi nadhani kama Afrika bado iko na hulka na tabia ya kusema unakanyagia opposition. Opposition ana haki, yeye alipewa baada ya yule mzee Magufuli kukufa, na angekubali awanie kama anataka kuwania, lakini demokrasia iwe katika nchi ya Tanzania na Afrika. Hapo hajafanya favor, hapo lazima afikirie chini. Tunalaani mambo kama hayo yasiweze kutokea katika pengine. Na je, kama ingekuwa ni Kenya ndio mambo kama ingekuwaje? Kenya tuko na freedom sana ya mambo mengi, lakini tusipige mambo kama hayo. Asante sana Bwana Ghost Mulee.
Evans Tumbo kutoka Imara Daima.
A son of cockroach.
Niambie ndugu yangu.
Msitu wa Ngong mwenye anajenga huko anajulikana.
Mhm. Mhm.
Hiyo hata kama tutapea security, tunajua wamekuwa threatened, tunajua mwenye anachukua hiyo mashamba, tunawacha tu, but after 2027 ukweli itajulikana.
Mm. Mhm.
Hata hiyo wanapali, unaona hata mmenyimwa nafasi ya kuingia huko kuinvestigate kwa sababu wanajeshi wamemua huko ni wengi.
Mhm.
Hiyo ni sawa. Namba 2, hii issue ya IEBC yenye unasikia Rigathi ameongea, mimi I'm one of those guys wenye nimeshuhudia kitu hata sijui Kenya inaelekea wapi.
Mm. Mm.
To be very sincere, Rigathi amesema hivi, IEBC ikwe free and fair na transparency. Na mtu mwenye ameteuliwa IEBC chairman, kusema ukweli, ako na urafiki na huyu wanaita Nanok mwenye anafanya State House. Hiyo si uongo.
Ndugu yangu Bwana Tumbo, ukitoa madai kama hayo, huyo ni Mkenya na kukuwa na urafiki katika Ikulu, si it's not a problem.
Yes.
Nafikiri kama kuna